Okay, moja kwa moja hapa niko na mshabiki wa Simba Sport Club. Yeye akiwa kama mtani wa Young African, tunataka tujue kutoka kwake ni kipi ambacho pengine anawaambia mashabiki wa Yanga, lakini ni mtazamo gani ambao anao kuhusiana na mechi ya leo kati ya Yanga dhidi ya Al Hilal kutokea nchini Sudani. Habari yako dada?
Salama kwema.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa ASK, ukipenda niite Aziza Salum Kasanga.
Shabiki wa Ndio.
Nipo East Zoo. Ni shabiki wa Simba.
Kindakindaki.
Kabisa.
Ya, unawaambia nini watani wako ambao siku ya leo wana mechi?
Watani wangu napenda wajitahidi. Ni kitu ninachowaasa kwamba yani tukienda sio kiunani, yani kiunafiki.
Ndio.
Bali wajitahidi.
Wajitahidi.
Timu mbili Tanzania ndo kubwa.
Ndio.
Simba, Yanga.
Lakini vipi kuhusu kikosi cha Yanga ambavyo wewe unakiona? Unaona vipi yani? Wanaweza kashinda leo akapiga goli ngapi leo?
Kwa timu ya Yanga sina mashaka nao. Japo mimi ni Simba.
Ndio.
Lakini ukweli upo.
Ndio.
Na haupingiki kwamba yani Yanga nahitaji wajitahidi.
Wajitahidi.
Wana kikosi kizuri na wachezaji wako vizuri.
Ndio.
Hakuna anayeumwa. Na kama anayeumwa basi akae benchi aweke mwingine.
Ndio.
Kocha wao nadhani wamemsikia vizuri kwamba kila aliyopo pale afunge.
Ndio, kila mmoja afunge.
Kila mmoja afunge. Sasa wewe umekuja huku umeajiliwa au umesajiliwa. Sio kimama mama, hujafuata ugali huku.
Ndio.
Umefuata kazi.
Kazi, wapige kazi.
Kwa hiyo wachape kazi.
Ndio. Lakini unawapa goli ngapi Yanga leo, unawapa goli ngapi?
Leo yani hata kama kwamba yani wameshindwa, yani damu imwagike.
Ndio.
Hata mbili tu.
Hata mbili tu.
Fresh.
Sio suluhu.
Nitajisikia raha sana. Suluhu sitaki.
Ndio.
Nitajisikia raha sana.
Ndio. Asante sana dada.
Asante. Naitwa ASK, ukipenda niite Aziza Salum Kasanga. Nipo Machinga Complex Dodoma.
Okay. Bwana mtazamaji wa Center Zone Plus TV, muda mchache ujao tunakwenda kucheki game kati ya Yanga dhidi ya Al Hilal kutokea nchini Sudani, lakini kubwa zaidi tumekuja katika eneo la Machinga hapa kutaka kuzungumza na mashabiki wa Yanga, lakini pamoja na mashabiki wengine pamoja wakiwa na watani wa jadi wa Yanga aka Simba. Wanataka tujue kutoka kwao vipi mtazamo wao kuhusiana na mechi ya leo kati ya Yanga dhidi ya Al Hilal. Je, Yanga anaweza kushinda ama atoboi siku ya leo? Niko na ndugu yangu hapa atajitambulisha moja kwa moja yeye mwenyewe. Mambo vipi kaka?
Mambo fresh kabisa.
Unaitwa nani kaka?
Kwa majina naitwa Brown Shayo.
Ndio. Shabiki wa timu gani kaka?
Mimi Simba kindakindaki.
Simba kindakindaki. Yaani ile ile. Mtani unamwambia nini leo?
Leo mimi ninavyoona leo atoboi.
Kwa nini yani atoboi?
Kwa sababu tunaangalia kwanza uzoefu wa kwanza wana kocha mpya na pili ukiangalia hata nyuma mechi walizozipoteza zile mbili. Kwa hiyo tunaangalia tu leo kwa wale watu lazima wafungwe, ukilinganisha na hiyo timu inayocheza nayo leo kule inaongoza ligi kwao. Kwa hiyo wale majamaa mimi naona tu Yanga leo atoboi.
Ndio. Labda pengine unampa ngapi kwamba labda pengine Yanga anapigwa ngapi?
Leo Yanga anaweza kalamba mbili mapema sana.
Akapigwa mbili. Yaani kwa nini wewe unaona kabisa kwamba Aziz Ki leo atakuwa anaangalia atakubali kupigwa hivi?
Hapana, Aziz Ki pale ukiangalia Aziz Ki kwanza ashakatika pale, mpira haupo tena tofauti na mwanzo. Kwa hiyo ninavyoona Yanga leo analala.
Ndio. Analala kabisa chali.
Analala chali.
Kifo cha mende.
Dakika za mapema kabisa.
Okay, bwana kushukuru sana.
Asante.
Okay, bwana mtazamaji wa Center Zone Plus TV, ni maoni hayo. Nafikiri umeweza kusikia hapo mwenyewe. Bwana leo ni mtani anakwambia kwamba leo Yanga anapigwa. Sasa mimi na yeye hatuwezi kujua, kwa hiyo tukaangalie game alafu tutakuja kupata majibu sahihi.